Katika biashara leo ni kwamba shirika la ndege la Kenya limeripoti hasara ya shilingi bilioni 10.8 kabla ya kutozwa ushuru kwa kipindi cha mwaka mmoja. Kutokana na hasara hiyo, kampuni hiyo pia imetangaza haitautuza wanahisa wake gawio la faida kama vile imekuwa desturi. Mwanahabari wetu Joseph Bonyo na taarifa hiyo.
Kulingana na mkurugenzi mkuu wa kampuni hiyo Titus Naikuni, hasara ya shirika imetokana na msukosuko wa kiuchumi barani Ulaya, kuimarika kwa shilingi ya Kenya kukilinganishwa na dola za Marekani, pamoja na kupungua kwa safari za ndege hasa kabla ya uchaguzi ya Mechi 4.
We had a fewer less passengers in the second half, which is typical because in our business, the first half is usually when we have the high season or the peak season. What is noteworthy though is that in the second half, we had better yield. We also had a better exchange rate. In our business, we prefer to have a weaker shilling than a stronger shilling.
Naikuni pia alisema mashirika ya ndege kote ulimwenguni yanapitia wakati mgumu, huku mashirika ya ndege ya Kiafrika yakipata pigo zaidi. Kenya Airways sasa inatafakari mbinu zingine za kujipiga jeki kama vile kuanzisha huduma za mahoteli kumudu wasafiri wake pale ndege zinapochelewa. Hii itapunguza gharama ya abiria wake kuwekwa katika mahoteli mengine.
What we are looking at is a possibility of us starting up our own fuel procurement company. There are discussions going on between us right now and the relevant authorities in government. We will not be the first ones to have done this, and that in itself has a potential to reduce our costs.
KQ sasa inasema tegemeo lake lipo barani Afrika pale ndege zake zinatua katika miji mikuu ya Afrika, na pia wanatarajia kupokea ndege yake ya kwanza aina ya Boeing 787 Dreamliner zinazosifika kwa gharama ya chini kutunza. Joseph Bonyo, KTN Biashara Leo.